Alright, karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye channel yetu ya KazikaziTV. E bana, leo tuna habari kidogo ya majonzi, lakini ndio hivyo, Mungu amempenda. Umeona bwana, Mungu akikupenda basi anakuchukua. Umeona bwana, kwa hiyo kwa vyovyote vile, umeona bwana, bado tupo na imani tunaendelea kukumbuka na kuendelea kumenzi kiongozi wetu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kwa kipindi hicho. Umeona bwana, namkumbuka kwa vitu vingi sana, umeona bwana, lakini pia kwa sababu nimepata wachangiaji wengi, umeona, ambao wameweza kumzungumzia Benjamin William Mkapa, rais wetu wa awamu ya tatu wa Tanzania hapo. Kwa hiyo ningependa niwape fursa watu wao, umeona bwana, nipunguze idadi ya vitu ambavyo naweza nikavikumbuka kwa kipindi cha enzi ya Honorable Benjamin William Mkapa, kwa sababu nikiangalia kwa upande mmoja kipindi marehemu Mkapa yuko madarakani ni kipindi ambacho mimi bado nilikuwa niko shule, umeona bwana, na ninakumbuka katika kipindi chake shule, katika vitu ambavyo nilikumbuka, nilikutana na ule msemo ambao unasema uwazi na ukweli. Yeye ndo rais pekee ambaye alosema uwazi na ukweli, umeona bwana. Ndipo tukaanza kufundishwa reproduction, umeona bwana, mashuleni kwa kipindi hicho, enzi za utawala wake, nakumbuka, umeona bwana, tukaanza kufundishwa vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na biolojia, ikawa walimu hawafichifichi vitu, wakawa wanafundisha. Pia nakumbuka katika uongozi wake aliweza kufungua boda, akafanya biashara huru, umeona bwana, akafanya biashara huru, ilikuwa aliruhusu soko huria. Nakumbuka kipindi hicho, umeona bwana, nilikuwa mdogo sana, lakini katika vitu ambavyo navyovikumbuka katika wazazi wangu na watu ambao walikuwa wakinizunguka walizungumzia, umeona bwana. Kwa hiyo ilikuwa soko huria, akafungua, Wachina wakawa wanakuja Tanzania, biashara ikawa iko busy na watu wakawa, mtu yeyote anaweza akafanya chochote, kutoka bidhaa kutoka nje kuingia ndani, bidhaa kutoka ndani kuingia nje. Nakumbuka kitu kama hicho. Sijui unakumbuka nini, umeona bwana, kwa kipindi hicho cha kipindi cha Mkapa akiwa madarakani, marehemu Mkapa. Lakini kiukweli alikuwa ni kiongozi mzuri, kiongozi jasiri na kiongozi ambaye kwa kipindi kile aliweza kuifanya serikali ikawa na heshima, umeona bwana. Kwa hiyo katika uongozi wake nakumbuka katika uongozi wake unafanana kidogo na uongozi wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ya katika yote hayo ningependa niwakaribishe ndugu zangu ambayo waliweza kuchangia, umeona bwana. Nikianza na Hustler Boy, umeona bwana. Hustler Boy ni rapper mmoja ambaye tuko naye huku South Africa. Yuko maeneo yeye makazi yake ni Pretoria, umeona bwana. Anafanya shughuli zake huko Pretoria, lakini pia ni rapper kutoka Tanzania, umeona bwana. Hem, tumsikilize afu tuone inakuwaje.
Yao, mimi naitwa Hustler Boy all the way from South Africa. Bwana, kwangu mimi Mheshimiwa William Mkapa namchukulia kama ni kama shujaa kwangu kwa sababu ni rais ambaye alikuwa na mfumo fulani hivyo unaitwa wa demokrasia, unaona bwana. Kwa hiyo kwangu mimi namchukulia kama mtu ambaye alikuwa na demokrasia, na wakati wa utawala wake nakumbuka tulikuwa tupo wadogo, lakini tulikuwa tunaona yani kwamba nchi ilikuwa imebadilika kwa namna moja ama nyingine, unaona bwana. Kwa hiyo huduma fulani za kijamii zilikuwa zinapatikana na vitu kama hizo. Kwa hiyo kwangu namchukulia kama mtu shujaa, yani shujaa, afu ni kiongozi ambaye alikuwa kiongozi mzuri. Kwa hiyo bwana, Afrika mzima wanamtambua, au sio bwana? Kwa hiyo kwangu mimi yani kuna vingi vya kumuelezea Mheshimiwa Mkapa, lakini naona kama haitotosha, ila kwa kifupi tu kwamba kwangu mimi namchukulia mtu ambaye alikuwa ni mtu ambaye wa demokrasia na mtu pia ambaye ni mzalendo, alipambana kuhakikisha kwamba Tanzania inafika sehemu fulani hivi katika maendeleo na uchumi na vitu kama hizo. Asante sana KazikaziTV, pamoja sana.
Ya kama hivyo umemsikia rapper Hustler Boy, umeona bwana, moja kati ya marappers ambao watakuja kufanya vizuri sana. Amezungumza vizuri, nimependa sana. Umeona bwana, ni mtu wangu wa karibu sana, huwaga tunawasiliana mara nyingi. Ya big up sana kwako Hustler Boy, nimependa ulichokizungumza, umezungumza kulingana na time yako, umeona bwana, safi sana, nimependa sana. Pia ningependa nimkaribishe director wa Tanzania Business Creation Mr. Elbariki Mchau. Pia naye nahisi atakuwa na mambo mengi ya kutuambia. Tumsikilize.
Kwa jina ninaitwa Mchau. Ninamkumbuka Benjamin William Mkapa ambaye ni rais mstaafu wa Tanzania. Aliongoza Tanzania kati ya mwaka ule wa 1995 mpaka mwaka 2005 alipoachia nafasi hiyo ya uongozi wa nchi na akamwachia Jakaya Mrisho Kikwete. Binafsi ninamkumbuka Mkapa kwa mambo kama mawili matatu hivi, ambayo la kwanza kabisa ni ule utendaji.
Mkapa alikuwako ni mtendaji na alikuwako uongozi wake ni shirikishi, na alipenda kuongoza kama mwelekezaji na kusimamia yale ambayo aliyaamini kwayo kwamba ndivyo yanavyostahili kuwa. Mkapa ndio mwanzilishi wa taasisi kadhaa za kiserikali na pia ni mmoja wa viongozi ambao walishiriki katika kuhakikisha nchi yetu inakuwa kielimu. Hizi zinazoitwa shule za kata zilianza wakati pia wa Mkapa, na pia vyuo vikuu vingi vilianzishwa wakati wa Mkapa. Ninakumbuka tulikuwa tuna vyuo vikuu viwili ambapo tulikuwa tuna chuo kikuu cha Dar es Salaam na chuo kikuu cha Sokoine Morogoro. Lakini baada ya Mkapa kuja tulikuwa tuna taasisi ambapo tulikuwa tuna taasisi kama vile IFM, tulikuwa tuna CBE, lakini zote hizo zilikuja kubadilishwa na kuwa vyuo vikuu. Pia wakati wa Mkapa kulianzishwa vyuo vikuu binafsi vingi sana. Wakati anaondoka katika uongozi aliacha vyuo vikuu zaidi ya 15 vipya. Na wakati huo washindani wetu katika nchi za Afrika Mashariki ambao majirani zetu wa jadi kama vile Kenya na Uganda walikuwa wametuacha mbali sana katika masuala ya kielimu. Walikuwa wao na vyuo vikuu vingi, sisi tulikuwa tuna vyuo vikuu vichache. Kwa hivyo hata idadi ya wasomi kwetu ilikuwa ni chache ukilinganisha na wakati huu ambapo tuna vyuo vikuu zaidi ya 50 sasa. Kwa hivyo utagundua kwamba mwanzilishi ni Mkapa. Na pia Mkapa alianzisha taasisi za umma kama vile TRA, TANROADS, alianzisha VETA, alianzisha pia hii bima ya afya, na pia Mkapa alianzisha chuo kikuu Huria, yeye ndio alianzisha. Na katika vyote hivyo alivianzisha ili kuwe na usimamizi wa dhati wa kumaanisha katika kazi zinazosimamiwa na serikali. Utakumbuka alianzisha TANROADS kwa sababu idara ya ujenzi ambayo ilikuwa ni Comex ilikuwa haifanyi kazi zake sawasawa. Barabara nchi nzima zilizokuwa tayari zilijengwa kwa lami zilikuwa zimejaa mashimo. Ilikuwa ukitoka hapa Dar es Salaam kuelekea mikoa ya kaskazini, yani Kilimanjaro, Tanga na Arusha, ambapo kulikuwa kuna barabara ya lami, barabara yote ilikuwa imejaa mashimo. Tena sio mashimo madogo, yani ilikuwa ni maandaki. Gari linatumia masaa 19, linatumia masaa 15, 17, mahala ambapo ungetumia masaa 9 au masaa 8, lakini unajikuta umetumia masaa mengi sana kwenda hiyo safari. Kwa hivyo alianzisha hiyo TANROADS, wakala wa barabara, na kwa ukweli alisimamia na tumeona matokeo yake. Imeweza kujenga barabara nyingi, madaraja mengi, na hata barabara ya kusini mwa Tanzania, yani Mtwara na Lindi na maeneo ya mkoa wa Pwani, maeneo ya Rufiji kulikuwa hakuna lami, lakini kumekuwa na lami mpaka unafika Tunduru kuna lami sasa hivi, lakini mwanzilishi ni Rais Mkapa. Nimebahatika, nimetembea katika wilaya karibu zote za huko kusini. Kwa ukweli alifanya kazi kubwa sana. Ni maeneo mazuri kwa rutuba, ni maeneo mazuri kwa kiuchumi, ni maeneo mazuri kwa uwekezaji, lakini yalikuwa hayajafunguliwa kiasi kwamba wakati kabla Mkapa hajaingia katika uongozi wa taifa letu, huko nyuma ilikuwa kwa mfanyakazi wa umma akihamishiwa mikoa ya kusini, yani Lindi na Mtwara na Ruvuma, alikuwa kwa anaona kama vile anapelekwa kwenye adhabu. Kwa hiyo wengi walikuwa wengine wanaishia kuacha kazi. Ninamkumbuka mheshimiwa mmoja alikuwa ni hakimu mkazi katika mahakama ya Kisutu. Aliwahi kuhamishwa akapelekwa Mtwara. Sasa kwa sababu alikuwa ni kijana bado mdogo, ndo ameanza kazi, amefanya kazi Dar es Salaam kama miaka mitatu minne, sasa akahamishiwa huko kusini. Kwa ukweli aliacha kazi, sasa hivi ni wakili. Kwa hivyo niseme tu kwamba wakati ule ilikuwako ni shida, ilikuwako ni shida kubwa sana kwa huko maeneo ya kusini, lakini sasa hivi ni maeneo ambapo watu wanakimbilia kwa ajili ya uwekezaji, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kuishi. Sehemu nzuri na ni sehemu salama. Na pia Mkapa ninaweza kumkumbuka kwa kuimarisha uchumi. Kwa ukweli wakati ule ilikuwako ni shida, ilikuwako ni shida. Tulikuwako tukienda kufanya biashara mfano na nchi kama vile Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, tulikuwako pesa yetu ilikuwako haina thamani, yani ulikuwako unatumia pesa nyingi sana za kwetu kupata fedha za wenzetu. Lakini baada ya Mkapa kuingia katika uongozi wa taifa letu, aliimarisha shilingi yetu ikawa na nguvu na hata tukaweza Kushindana na wenzetu, na pia aliimarisha sekta ya madini na hata migodi mingi sana ilifunguliwa wakati wa Mzee Mkapa. Kwa hivyo niseme tu kwamba kwa ukweli tumempoteza kiongozi ambaye alituongoza kwa kuitakia nchi yetu mema, na ameondoka akiwa ni mtu wa kawaida kabisa. Na kwa wale ambao tumeona mazishi yake kuanzia wanaanza kuchimba kaburi mpaka wamemzika leo, kwa ukweli sina cha kuzungumza. Ninaweza tu kusema kwamba Mkapa alikuwa ni kwa ajili ya Tanzania na Tanzania ilikuwa ni kwa ajili ya Mkapa. Kwa hivyo niseme tu kwa heri Mkapa, tutaonana wakati wa siku ya hukumu, siku ya mwisho. Asanteni.
Ya, asante sana Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu Mtendaji wa kampuni za TBCCC, Tanzania Business Creation. Nashukuru sana kwa uchambuzi wako. Kwa kweli umechambua vizuri. Kuna vitu vingine kweli kwa kipindi hicho mimi nilikuwa siko na akili hiyo. Umeona bwana, umenifungulia hapa vitu vingi, umeniambia habari ya TANROADS, umeniambia habari za ulinzi shirikishi. Umeona bwana, umetuambia vitu vingi. Umeona bwana, kwa kweli umeweza kutufungua kwa upeo kwa kiwango kikubwa zaidi. Umeona bwana, kweli wewe ulikuwa unamfahamu vizuri na kweli ulikuwa unapenda uongozi wake kwa kipindi hicho. Umeona bwana, tunashukuru sana na tumefurahi kwa mchango wako pia. I finally meet with my brother here, Mr. Brown. He's my good friend. Also, he's a lawyer. He's practicing law, and also he's one of the people who are dealing with politics here in South Africa. So regards him, also I met with him a couple of days, and he was so shocked when he heard that Mr. Benjamin William Mkapa passed away. But let us hear from him now.
Mr. Mkapa, he was a very, very visionary leader. That's what all I can say, especially here in South Africa. I can say Africa, the entire Africa, we have lost the leader of integrity, the leader of charisma, the leader with a vision of African agenda. These are the leaders we are looking up to, seeing that they'll take us somewhere from colonialism, imperialism, and right now, and apartheid time. But these people, they are the people, they understand the liberation struggle of Africa. And these are the people, they know how to bring Africans together. Is one. If you can listen to most of his statement, his speech, his talk about bringing people together. And these are kind of leaders which we have been hoping for. These are the kind of leaders when they go, it's going to be missed. I say thank you very much to give me this kind of opportunity to pay my tribute to my leader, my mentor, the guy which was looking up, my role model. I thank you very much. And he is going to be missed. We miss him. Let his soul rest in peace. Thank you. God may bless you. God bless Africa. KazikaziTV. Thank you.
Well, thanks a lot, Mr. Carter, Mr. Worse Brown Carter. What you did for us is powerful. Although you're not a Tanzanian citizen, but you managed to know our leader. You managed to like him. I'm so impressed on you, and I really like. I wish one day I'm gonna call you more and more for more interviews in terms of politicals and also law that you are practicing now. So I love it, and I'm very proud of you, my brother. Thanks a lot. Yeah, tukirudi tena studio zetu hapa, kama unavyoona, umeona bwana, huyo ni mwanasheria wa hapa nchini South Africa, alikuwa akimzungumzia Mkapa kwa upande wake yeye. Kwa kweli ni watu ni wengi sana, watu ni wengi sana wamenitumia voice note zao, wamenitumia malalamiko yao kwenye studio zangu, na nimeweza kuchambua. Sio kwamba labda ni usione labda kwamba sijaweka sauti yako au sijaweka mazungumzo yako mimi na wewe, umeona bwana, sijaweka interview yako kwa sababu zingine tofauti, hapana. Nawapenda sana na nitaendelea kuchukua mawazo kutoka kwenu, umeona bwana, sio tu ya Mkapa Day bali hata ya vitu vingine. Usiache kulike, usiache kucomment, usiache kusubscribe. E bana, ili tukue, umeona bwana, tunahitaji tushikane, umeona bwana, ili tukue inabidi mimi nijitolee, umeona bwana, niweze kutoa, umeona bwana, kile nilichokuwa nacho ili watu waweze kuona, umeona bwana. Kama unapenda nilichokiona nachokifanya, umeona bwana, kama unapenda nachokifanya, tunaweza tukawasiliana tukafanya kazi pamoja, umeona bwana. Ni KazikaziTV siku zote itaendelea kuwepo, umeona bwana, as long as Tunafanya vitu vizuri na imani na Mungu mwenyewe ataendelea kutusimamia na kutupigania katika yote hayo. Nisingependa niwachoshe sana, maona bwana, tumepata pigo, maona bwana, Tanzania tumepata pigo, Afrika imepata pigo, East Africa imepata pigo na dunia nzima imepata pigo, kwa sababu tumepoteza mmoja kati ya viongozi imara sana, viongozi ambao wangeweza kuwashika masikio hawa viongozi wengine ambao wanachipukia kama watakuwa wanafanya mambo yoyote ambayo yatakuwa yameenda kinyume. Alikuwa na uwezo huu wa kuweza kuongea. Nilikuwa nampenda sana Mkapa. Mungu amlaze mahala pema peponi. Sina kingine cha kusema ila tu Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi huko alipo kwenye safari yake. Maona bwana, tutaendelea kuenzi na tutaendelea kukumbuka yote mazuri ambayo alikuwa akiyafanya, maona bwana, kwa sababu alikuwa ni mtu mwema. Maona bwana, rest in peace our president, Mr. Benjamin William Mkapa. May God bless you. Until we meet again, bye bye. Bye bye our president.